Na
Swali langu nauliza pale aje, je, Ibilisi mimi kivyangu mimi sina vielewa
kivyako wewe, kwenye dini hakuna kivyako. Sema ninavyofahamu, usemi kivyangu.
fahamu pale, mimi naona kama Ibilisi naye alikuwa malaika.
Pana Mungu alimeta kwa hiyo hiyo aya sio illa ibilisa kana, Mungu ametaja isipokuwa Ibilisa alikuwa katika maji. Malaika wameumbwa mnini? Mumucho, ndiko bavuga mu Kirundi. La lumière, nur. Malaika wameumbwa katika nur ambayo ni la lumière. Majini yameumbwa katika moto, binadamu wameumbwa katika udongo. Kwa hiyo hawezi kuwa katika malaika. Juu aya iko wazi, illa ibilisa kana min aljin, alikuwa katika, hautamweka huyo malaika. Alifika pale aje ni birefu. Sio nafasi yake kwa leo. Nikianza kueleza hapa wengine watauliza. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa'alu lima yurid, anafanya anachotaka li hikmatin bali, kwa hikma anayojua. Na hitma, mzee shakufa, mama kafa, alafu watu wakakaa wanapiga kisomo. Hitma ni bid'a. Sio wananifuata vizuri. Yaani watu wanajikusanya wanasoma Qur'ani kwa nia na madhumuni sawabu zimuendee kaka, hazendi hizo watazipata wenye kusoma. Hadithi iko wazi. Mtume alisema man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Mtume alisema atakayesoma herufi katika Qur'an, atakayesoma, sio ambaye wanamsoma kwa niaba yake, atakayesoma herufi yote katika Qur'an, sio wananifuata vizuri, falahu bihi hasana, huyo anahesabiwa kama ametenda wema, yani kajitendea, na kila herufi moja anapata thawabu 10. Kisha Mtume akasema sijasema herufi tatu za mwanzo katika Suratul Bakara na Ali Imran na zingine, Alif Lam Mim, kwamba ni thawabu 10. Lakini maksudi kwamba herufi moja hii alif thawabu 10, i lam thawabu 10 na mim thawabu 10. Kwa hiyo hata kusoma kul huwa Allahu ahad, kila moja pale una thawabu zako unapata wewe, hazendi kule. Yule marehemu kama wanataka apate thawabu, wamtendee mengine ambayo dini imejuzisha. Mfano, watoe sadaka kwa niaba yake, wajenge msikiti kwa niaba yake, wachimbe kisima, wakatoe pesa msikitini kwa niaba. Nadhani msikia hata manini kwa niaba marehemu inakubali. Sio wananifuata vizuri, lakini hapana Qur'an. La. Na si ajabu kuna wakati mnamfanyia mtu yeye mnaita hitma. Pengine yeye hata Suratul Fatiha alikuwa hana nayo kichwani. Alafu nataka la yumkin. Cheni mchezo hivyo. La yajuzu. Wa mwisho. Naam.
Wiki imeisha umeongelea kuhusu dhulma.
Sijakusikia.
Sema wiki iliyoisha umeongelea kuhusu dhulma.
Kuhusu?
Dhulma.
Naam, na nina imani ulielewa.
Naam, sasa hivi hapa mtu amepewa amana.
Alhamdulillah.
Alipopewa ile amana akawa ameitumia bila kumwambia mwenye nayo.
Ndio kwa midhulumu tu lugha iliyokuwa wazi.
Naam. Sasa kumbe yule jamaa kuja kuomba amana yake, akamwambia ile amana nimeitumikisha. Jamaa akamuelewa. Alipomuelewa siku zinapita anatafuta ile amana yake ili amrejeshee, jamaa bado kabila Sasa hili linakuja sasa.
Uliza swali sasa.
Huyu jamaa anamwambia hivi, sijakuelewa lakini wewe tafuta. Huyu ametafuta kabila yake, hajampa ile amana yake.
Tulishalijibu hapo. Adh-dhulmu dhulumatu yawm al-qiyama rajul. Dhulma ni giza lililokubwa siku ya kiyama. Utamlipa kule mbele ya Mungu. Tena kule sio pesa. Utamlipa ni thawabu kama unazo. Kama hauna utamlipa, yatachukuliwa madhambi yake yeye utwishwe wewe, alafu uende jikoni. Ndio maana Mungu alisema wa addul amanati ila ahli, fikisha amana kwa wenye nazo. Umepewa ni amana, ifikishe. Watu wengi wanaangamia juu ya pupa. Acha kujiwahi mcha watu. Wa mwisho. Naam.
Baada ya ni kwenye swali langu ni kuhusu mada ndio tulizungumza katika ya dini.
Lakini la dini. Shagwa la dini sio kinyume ya mada.
Maana kwamba wakati Mtume Abubakar Siddiq alimsalisha, baadaye Mtume kwenda kule alifika alifariki
Alikufa asubuhi. Tumetaja hapo.
asubuhi yake.
Kwa sababu riwaya anasema ile sala ni magharibi. Wengine wanasema ni sala la Isha. Lakini alifika na kufa asubuhi.
Yaani ile siku ilikuwa ni usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu. Kwa hiyo Jumatatu kwenye muda wa duha, nyewe mnaita avant midi asubuhi, kwenye saa 2 saa 3 ya leo ndio alifishwa mtume wetu Muhammad. Kesho sasa.